Sasa jamani, kisa hichi ambacho anakiongelea huyu msichana ni vizuri sana wasichana wengine mkakaa mkasikiliza, kwa sababu unajua mapenzi kila mtu anapenda, na mapenzi kiukweli yana nguvu sana, au mapenzi ndio ambayo tunayaishi humu duniani kwa asilimia kubwa, ndio tunaishi. Kuna mambo mengine yanaendelea, lakini mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana. Na mapenzi bwana, ukiwa unampenda mtu kuna matokeo mengi unajua baada ya hayo, baada ya kupendana kuna kuumizana, kuna kudhuriana, kuna kuuana, yani kuna sijui nisemeje, matokeo yake huwa mara nyingi yanakuwa mabaya, alafu kuna yale matokeo ambayo tu yanakuwa ya kawaida, mnamalizana vile. Sasa nilikutana na huyu binti, alinitafuta kwa muda mrefu. Unajua yani unakuwa unapata zile simu zile, naomba uje, naomba uje, naomba uje, na shida na shida na shida na nini na nini. Sawa, nikapata nafasi siku hiyo nikaenda kuongea na huyu msichana ambaye nilipozungumza naye kubwa ambalo alikuwa nalo yeye ni kuhusiana na mwanaume ambaye alikuwa mumewe, na huyo mwanaume ambaye alikuwa mumewe ambaye pia ni baba watoto wake, ambaye kiukweli mwanzoni kabisa alipokuwa akimhitaji kwa mujibu wake alikuwa akimpata na hakugundua kama alikuwa na mke, lakini yule bwana alikuwa na mke na wameenda wenyewe kwenye mahusiano yao, lakini sasa matokeo yakaja kuwa sio mazuri kwa upande wake huyu msichana. Na kikubwa alichonitafutia mimi ni kwamba anadai pesa zake. Yaani yeye kikubwa ambacho kinamuumiza, anataka pesa zake, kwa sababu huyo mvulana alimpa hela nyingi sana wakati wa mahusiano yake. Yaani alimpa huyo mwanaume, alimpa pesa nyingi sana akimwahidi kwamba anamkopesha na atamlipa. Sasa matokeo yake zile pesa hakulipwa na yule mwanaume, na mapenzi yenyewe yakaja yakaisha. Kwa mujibu wake hakuona tena kama kulikuwa kuna mapenzi. Sasa ndo baadaye akaja kushtuka kwamba mimi huyu mwanaume alikuwa ananitumia, lakini hata amekuja kukumbuka kwamba yule mwanamume alikuwa anamtumia, ilikuwa too late tena, kwa sababu kwanza yule mwanamume alikuwa ana mke wake, amepitia vitu vingi sana kutoka kwa mke wake huyo jamaa, lakini pamoja na yote ndo hivyo, pesa zake zilikuwa zimepotea. Hivi ninavyozungumza na wewe, huyu msichana kiukweli haiko kwenye situation nzuri, haiko kwenye maisha mazuri kama vile mara ya kwanza, kwa sababu kazi aliacha na kutokana na matatizo tu ambayo aliyapata kutokana na hiyo ndoa ambayo alikuwa amefunga na huyu bwana. Lakini pia vile vile, yani vitu vingi yani vilikuwa vimempitia hapa katika mahusiano yake ambavyo vilipelekea mpaka yeye kuacha kazi na kuwa hivi ambavyo alivyokuwa. Sasa sitaki nikumalizie uhondo, msikilize mwenyewe tangu walivyokutana na huyo jamaa na maisha ambayo alikuwa anaishi mpaka hapo alipofikia.
Ile 2019 mi nilipata kazi Mtwara, nikawa nimeenda kufanya kazi kama mwezi wa 7 hivi, nimeenda kufanya kazi. Nimefika mwezi wa 10 nadhani ndo nilikutana naye kwa mara ya kwanza. Nilikutana naye hivyo, akasema ananijua kwa sababu mimi nilikuwa sasa ofisi yangu ilikuwa ni ofisi ya watu wanakuja wengi, kwa kujua mtu kwa mara moja sio rahisi. Na bosi wangu alikuwa ni mkaka tu, kwa wakaka age yake wengi walikuwa wanakuja ofisini. Kwa hata yeye aliponiambia kwamba na kuonaga ofisini, siku take it serious kwa sababu ofisini kwangu walikuwa wananiona watu wengi, nakutana nao benki, nakutana nao TRA, nakutana nao sehemu nyingi ambazo ninaenda kufanya issue zangu za ofisini kwangu. Kwa baada ya hapo tukabadilishana namba, tukawa tu tunawasiliana, tuna chat, tunawasiliana. Natoka, ukitoka ukienda labda sehemu za starehe unamkuta, mnakuwa wote mmekaa mpaka saa 9 sometimes saa 10, umeona. Tukaanza mahusiano taratibu. Sasa mara ya kwanza hakuniambia kama ameoa. Na ilikuwa ngumu kwangu kujua ameoa kwa sababu alikuwa available muda wote. Ukienda club unamkuta.
Ukimuhitaji.
Sasa hapo kabla haijawa serious ile, tulikuwa tu tunakutana ile juu juu. Ukienda club unamkuta. Sometimes muda anataka kurudi anakuambia ni kudrop. Haya, anakudrop. Umeona? Tukaanza mahusiano. Baadaye nilivyokuja kugundua kwamba ameoa, nikaanza kuuliza sasa kwa nini sikujua kuwa ameoa mapema. Nikagundua kuwa ilikuwa msimu wa korosho. Kwa watu wa Mtwara wanaelewa kukuwaga na kipindi cha msimu wa korosho. Watu wanakuwa bize mashambani huko, na mtu unakuta kwa mfano sisi tulikuwa Mtwara mjini, mashamba yako huko vijijini huko, unaona. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ameondoka yupo kijijini.
Nipo kijijini.
Nikamuuliza kwa nini hukuniambia?
Kwamba umeoa, mimi nimetoka kwenye ndoa, unajua naelewa maisha ya ndoa yakoje na maisha ya mwanamke yakoje, na nimepitia hivyo vitu vya mwanamke kuwa na wanawake nje na nini na nini, sitaki tena ijirudie, especially saizi nina watoto. Akaniambia no, unajua nisingekuambia kama nimeoa, obviously usingenikubali kwa sababu nilijua, nilikuona, nilikusoma. Ina maana huyu mtu alikuwa ananisoma long time, alikuwa anafuatilia long time, alijua details zangu zote, kiasi kwamba alikuwa very caring kuhusu watoto wangu.
Nzuri.
Na unajua Dagea, sisi wanawake ukishamkuta mwanamke na watoto alafu ukampenda, ukapenda watoto wake, hiyo ndo weakness yake ya kwanza.
Kabisa.
Kwa alikuwa anapenda sana watoto wangu. Nakuta mimi niko kazini, narudi nyumbani naambiwa alikuja, amekuja kufanya nini? Unakuta mpira, unakuta chocolate, unakuta vitu watoto wanakula wanachezea. Mmepata wapi? Alikuja, alikuwa amezoea kumuita dada. Alikuwa amekuja, kwa nikawa naona huyu mtu amenikubali mimi na amekubali na watoto wangu.
Na watoto wangu.
Kwa hiyo basi nikasema sawa, tayari nilikuwa tumeshaingia kwenye mahusiano, nimeshampenda. Kiukweli sikuwahi kumsumbua. Ndani ya muda mrefu mimi mke wake huyo wa kwanza hakuwahi kunijua, kwa sababu nilikuwa najua nini maana ya mke. Amekuja na nafasi fine, hajaja na nafasi, hana nafasi sawa. Sikuwahi kumwambia kwa nini hukuja na nini, wakati tayari baadaye nilishajua huyu mtu ana nini, ana mke. Umeona? Basi. Lakini ndani ya muda mfupi sasa akaanza kuwa vibaya kifinancial. Umeelewa? Muda huo mimi nafanya kazi. Kwa hiyo akawa akija, bwana mimi leo nimeamka siko vizuri, hata familia sijui kula hela ya kula hana, kama nayo nachukua nilichokuwepo nacho tunagawana.
Unaona.
Bwana leo hivi nafanya, yani tunasaidiana. Na kwa muda ule mimi ndo nikawa sasa nafanyaje? Namsaidia. Sijui tumeamka hamna hela, nampa. Mtoto wangu hajaenda shule, amerudishwa nyumbani, naambia ngoja nione nichange change nitakachokuwa nacho nakupa. Muda mwingine nikipata pesa naenda sokoni, labda nikinunua vitu vyangu vya ndani, nasema ngoja nimuite, bana kuna hiki hapa nimepata, chukua hivi hapa peleka wewe nyumbani, hivi hapa nabaki navyo, hiki kiasi hiki hapa mpe mwenzangu akae ndani. Kuna muda mwingine vidagaa vinini nini mtu unamnavyo. Hii hapa nyingine sio vizuri mwanaume kutembea mfuko hamna pesa, kaa nayo. Hii nyingine itanisaidia mimi. Nilikuwa nafanya hivyo Dagea, of which kwa muda mrefu watu wa Mtwara wengi wanajua, ambao walikuwa around mimi, marafiki zake wanalijua hilo.
Kwa muda mrefu.
Niliweza kufanya hivyo. Mimi mke wake aliumwa, alipata miscarriage, alikuwa hana shilingi 10. Kanipigia mimi simu, niko ofisini, nikamwambia nikitoka kazini nitakupigia. Kabla sijatoka kazini simu zilimiminika. Nimetoka kazini nimempelekea hela ya yeye kwenda kulipa hospitali ambapo mke mwenzangu alipata tatizo. Sikuwa na roho mbaya, sikufikiria kama huko mbele kitakuja kuwa nini. Kwa mimi nilikuwa nafanya out of love, lakini pia kwa sababu sio roho yangu kuwa na roho mbaya. Wakienda huko wakigombana, wakipigana, mwanamke anakimbiliaga kuvunja miwani. Sasa miwani, mimi wangu ana matatizo ya macho mara nyingi. Kwa muda mwingi anakuwa na miwani. Wakinini huko mimi ndo mtengenezaji vitu. Sasa hapo alikuwa tayari ameshajua kama mimi nimepata hela za mirathi na pesa zangu mwenyewe za mishe zangu. Nikamwambia okay, kwa hiyo naomba nisaidie, nikopeshe. Nikamjibu sawa, nikishindwa nitauza nyumba yangu. Nina nyumba nitaiuza.
Ni hela nyingi.
Dagea, kosa la kwanza ambalo mimi kwangu naweza kusema sio kosa, hatukuandikishana. Si unajua mtu unamwamini, mshapambana, eh?
Ndiyo mtu wako.
Hatukuandikishana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, sikutegemea kama vitu vitakuja kugeuka. Nikamjibu sawa, haina tatizo. Muda huo akawa ashanikutanisha na kakake, na alitukutanisha kwenye issue za hela. Tukua hakika labda na shida milioni 1 nampa, namkopesha. Baadaye ananilipa shida milioni 5 hapo next week nakupa, nampa, ananirudishia. Kwa hiyo nikawa namjua. Sasa ndani ya hiyo hiyo muda akaja na story kwamba mke wake amejua kwamba kuna mimi. Mke wako amejua kwamba kuna mimi. Unamaanisha nini? Kwamba kuna mtu amemfuata, amemueleza kwamba nyuma ya mume wako Nyuma ya mafanikio ya mume wako na hivi vitu unavyoviona na vifanya, ile kula yenu, ile vaa yenu, na mpaka ni mwanamke.
Mhm.
Akapewa yule dada details, nafanya kazi wapi, watoto wangu wanasoma wapi.
Mm.
Muda huo nilikuwa naendesha gari, nilinunua gari ambayo mwanaume ndio ilibidi aichukue kwa ajili Dagea. Mimi nilikuwa napanda boda boda kwa sababu kwa Mtwara huwezi kupanda daladala, visehemu ni vidogo vidogo, ukitoka ofisini kwenda benki ni hapa na hapa, unakuta sehemu 1000 benki, boda boda.
Kwa inabidi uchukue nani pikipiki.
Nilikuwa napanda boda boda wakati gari anatumia mtu, lakini nilifikiria kwamba kuna kitu tunakitengeneza pamoja ambacho yeye pia aliniambia.
Mm.
Hata ilivyotokea safari ikiwa nakuja huku Dar es Salaam, mimi nilikuwa napanda basi, lakini kumbe muda huo mimi nilikuwa ndo mjinga, unaelewa?
Mm.
Mwanamke akaambiwa kabisa kwamba mwanaume wako misele anayopiga nayo mjini, kuna gari anaendesha, hiyo gari sio yake mwanamke. Tukaendelea, akanambia sasa mtu amejua na nini. Nikamwambia sikiliza sasa, kwa hiyo kama amejua kitaendelea nini? Mimi mambo ya mabifu sijui nini zile za wanawake sitaki.
Mm.
Mimi nimeshakuwa mtu mzima na watoto wangu hawa wa kiume alafu wakubwa sasa hivi.
Mm. Wakubwa.
Kwa hiyo kuniona mimi kama mama, unaweza kaniona na mwili mdogo na age ndogo, lakini na akili zangu. Kama imefikia hivyo, naomba mimi nirudi Dar es Salaam.
Mm.
Tutakuwa tuna mahusiano nikiwa wapi? Da.
Da.
Ukimaliza mambo yako nifate Dar es Salaam.
Mm.
Dagea alikataa. Akanambia uendi popote. Kaa, usijali, mimi nitaweka kila kitu sawa, mimi ndio mwanaume.
Sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa. Alafu mimi dhamira yangu ni kukuoa na sio kitu kingine chochote. Usiondoke. Mimi nina message naweza kukuonyesha. Kuna siku nilikuwa nimekasirika, nikapaki vitu vyangu. Sawa, nataka kuondoka. Nikamwambia mimi naondoka. Akanijibu unaenda wapi? Usiondoke, utaniacha. Ukifika Dar es Salaam utakutana na watu wako huko, hutanithamini. Nikamwambia no, mapenzi ni popote, hata ukiwa mbali.
Mm.
Watu wako Dubai, wako Saudi, wana wanawake huko, wana mahusiano huko.
Mm.
Akanijibu no. Kumbe muda huo bado alikuwa hajamalizana na mimi, bado alikuwa hajamaliza shida zake kwangu.
Mm. Shida zake.
Kwa hiyo ilibidi anihold.
Wewe ulikuwa unataka kuacha kazi sasa urudi.
Mimi nilikuwa nataka sasa, mambo yakawa mengi. Mambo yakawa mengi, kila unapoingia unaambiwa unatafutwa, mwanamke anakutafuta, umeona?
Kwa hiyo ukawa unaogopa.
Nikawa nahofia sasa mtu mwanamke ananitafuta, alafu tunachoongelea hapo ni kwamba mtu ni mume wake, sio mwanamke tu, unajua.
Mm. Ah. Mm.
Umeona hii? Nilikuwa napaki vitu. Mimi nina vitu nilisave.
Mm.
Nilisave vitu vingi sana kwa sababu nilijua huku baadaye nisije kupata shida, au mtu asije akasema anachosema sio cha kweli.
Mm. Mm.
Hii ni vitu nilipaki, umeona?
Ndiyo.
Akanijibu nini hiki mama?
Mm.
Nikamwambia I'm leaving, I'm packing. Akanijibu unaniacha?
Mm.
Umeona? Hizi message zingine huku zinaendelea. Akaniambia no, usiondoke na vitu vingi. Nikamwambia sawa, sitaondoka. Nikawa nafanya kazi lakini ile kwa uoga sasa kwamba itakuwaje?
Mm.
Itakuwaje? Kweli mwanamke akaanza, akamtafuta bosi wangu, akampigia simu. Sababu bosi wangu alikuwa rafiki na huyu baba mtoto wangu, alikuwa rafiki yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana hata mke wake walikuwa wanafahamiana. Akampigia akamwambia, yeye hapo ofisini kwako meneja, kuna mtu meneja wako anatembea na mume wangu.
Mm.
Bosi wangu akija ananihadisia. Nikaona sasa mbona hivi vitu viko huge, bora niondoke.
Mm.
Nikawa nazidi kumwambia bana, mimi naondoka. Hamna, usiondoke, usiondoke. Endelea na kazi, unaondoka unamwachia nani kazi?
Mm.
Sawa. Kumbe mwanamke ameweka ile hate na akamwambia mwanaume kwamba nitakusurprise.
Mm.
Kutoka hapo mwanamke akamtumia message bosi wangu, naomba nikutanishe na huyo kahaba. Mpaka saa 7 hujanikutanisha na huyo kahaba, nitajua cha kufanya. Bosi wangu akanitumia mimi ile message. Nikamwambia mwache tuone hiyo saa 7 ipite, nimuone anafanya nini. Mimi ile message nikamtumia, ambaye unamuona mwanamke wako ananiita kahaba, mimi niliyomlisha yeye. Naomba umwambie aniheshimu, sitaki mambo ya kutukanana na mimi sidai kumtukana hata siku moja, sipendi. Akaniambia usijali, keep calm mwanamke wangu, kila kitu nitaweka sawa. Mimi nikaendelea na kazi zangu. Imefika mambo yakaanza sasa kuwa mengi, story mitaani huko nasikia kila mtu nasikia anaongea la kwake, mambo yakaanza kuvurugika. Nikaona hapa sio pa kukaa, cha msingi nikusanye vitu vyangu nirudi nyumbani.
Mm.
Mimi nikaquit kazi. Nikamwambia tu bosi wangu vizuri bana, mimi Naomba niache kazi, nikaacha kazi, najiandaa kurudi nini? Dar es Salaam. Siku hiyo mwanaume aliniita. Ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 7. Nikamwambia nakuja Tandahimba, njoo. By that time huko watu wote walikuwa mimi wananijua. Wote huko walikuwa wananijua. Tukatoka, tukaenda hoteli. Tumeenda hoteli tumelala Dagea. Asubuhi 12 kasoro napigiwa simu. Halo, habari? Nzuri. Kwa hiyo shingapi? Kwa hiyo shingapi? Nini? Nikajiuliza kuna mtu ametangaza gari yangu inauzwa. Au kwa hiyo shingapi? Kuna mtu labda amewaambia watu kwamba nahama, nauza vitu vya ndani. Nikamwambia kwa hiyo shingapi vipi? Nini? Akanijibu wewe si unajiuza? Karatasi zako zimebandikwa barabara nzima, Mtwara nzima, masokoni huko. Na sura yako unajiuza kwa bei rahisi, ndo nimekupigia shingapi twende Dagea. Fanya kama unaniona. Nilikuwa shocked. Sikwambii story, umeona? Hii ni picha yangu. Kaaweka picha yangu, kaandika naitwa, najiuza kwa bei nafuu kabisa, napatikana maeneo ya Chuno.
Naona. Wow.
Mawasiliano zaidi nipigie hii namba unayoiona, ndio namba yangu ilikuwa ya simu. Facebook naitwa, napatikana muda wowote ule. Akachukua na picha yangu ambayo aliipata huko Facebook. Sasa hapa unaona hii ni printing. Zilikuwa zile ngumu, picha zile karatasi ngumu za rangi ambazo hata mvua ikinyesha haitoki.
Za rangi
Dagea zilibandikwa Chuno kote huko Mtwara mpaka masokoni, zilikuwa hivi. Mimi nikakata ile simu, nikawa niko shocked, yani kama nimepigwa na baridi. Nakata simu, simu zikaanza sasa kumiminika.
kumiminika.
Halo, nikawa nazipokea naweka loudspeaker. Sasa yule bwana naye amekurupuka kitandani amekaa. Mimi naweka loudspeaker, watu wanaongea. Kwa bei gani? Kwa bei gani? Nalia sasa, naanza kulia. Of which moja kwa moja nilijua nani amefanya. Nikamwambia mke wako. Yeye mwenyewe akanambia najua ni yeye kwa sababu aliniambia nitakusurprise.
Kuna vingi na kuna mengi ambayo nimeongea nayo, yaani hii inaweza nikasema ni part 1. Sasa kesho utaweza kuipata part 2, utapata mwendelezo kuweza kujua kitu gani ambacho kiliendelea, kwa sababu msichana mimi nimeongea naye muda mrefu sana, muda mrefu sana nimezungumza naye. Hata kama ningeweka hiyo story yake hapa leo ni zaidi ya masaa 4, na hapa unajua nimefanya tu kuedit, kuna vitu vingine nimekata, lakini nimezungumza naye mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo kesho utaweza kupata tena kumsikiliza mwendelezo wake kuhusiana na hiyo safari yake ya mapenzi au safari yake ya ndoa na alipofikia mpaka sasa. Usiache sasa kesho kupitia katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kujua mambo gani ambayo yalifanya nini yaliendelea.